Jana, umeelewa eh? Sasa kila siku wanawafunga Aziz. Sasa ifike muda wamalize tatizo lao. Lakini la pili, kilichowaponza Azam FC, tulitegemea kwamba Zaka Zakazi amekuwa kila baada ya mechi ya Azam ikishamalizika tuna Yanga ataongea maneno mengi ya kulalamika. Kwa hiyo mechi ya leo mmeitazama, mmeona namna ambavyo wao walikuwa favored kwenye kila eneo, lakini bado wamefungwa. Kwa hiyo tulitaka tuwapige hii mwana ukome, alafu tuone huyu ndugu yetu Zaka Zakazi ataongea nini, atalalamika kitu gani, si umeelewa eh? Lakini niseme kwamba kiujumla in a football way kwamba mechi ya leo tumewazidi Azam sehemu nyingi. Kwanza tumeifunga timu ya mpira wa miguu, manake wao ndio wanajiita timu ya mpira wa miguu, manake wana kila kitu. Sasa sisi tutaka tuwafunge hao ili wapeleke ujumbe kwa hao wanaokuja. Tunajua tuna mechi ngumu zinazokuja, tuna mechi na mtani wetu. Kwa hiyo naamini baada ya mechi hii mtani anajua ataamua kudecide either aje kitandani au asije. Hilo ni jukumu lake. Kwa hiyo nataka tutume ujumbe kwa staili hii kwamba tumpige huyu nyingi. Lakini kingine kwamba next time Azam FC kama anataka kucheza na Yanga anapaswa kutopania mechi, aje acheze mpira. Kilichomponza leo, badala ya kucheza mpira amepania. Sasa unajua unapopania mechi unatumia energy nyingi sana. Kwa hiyo alijikuta ndani ya dakika 60 za mwanzo katumia nguvu kubwa zikapotea. Kwa hiyo alijisahau kwamba mpira ni dakika 90. Kwa hiyo Yanga anaweza akakuachia wewe mpira, style inaitwa hiyo style inaitwa PP, power play. Unaachiwa wewe uchezee mpira, alafu baada ya dakika 70 mpaka 80 utakuwa umechoka, alafu Yanga inaanza kukupress na ikikupress lazima ikufunge. Ndicho ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo nadhani baada ya kumfunga Azam naweza nikatamka rasmi kwamba Yanga anakwenda kuwa bingwa, kwa sababu tabia ile ile ya msimu ulioisha ndiyo inajirudia msimu huu. Tulipoteza mechi moja dhidi ya AF, lakini Azam alikuja alishughulikiwa na wengine, si ndio? Kwa hiyo manake hata Simba atakapokuja hapa atapigiwa mpira huo. Huu mpira unaitwa popo kanyea mbingu, si umeelewa? Kwa hiyo Simba wajiandae. Tumeutangaza mpira wa popo kanyea mbingu kwa maana yake kwamba tukikufunga saa hizi saa 2, mpira umeisha saa 2 na nusu, saa 3. Manake kuna mechi nyingine usiku, si imeeleweka? Tumekwisha kufunga uwanjani, kuna mechi nyingine usiku. Kwa hiyo Azam wajiandae na mechi nyingine ya usiku. Mechi gani? Tunajua sisi mashabiki.
Yeah. Umemtaja mtani hapo Kindoki. Mtani amejipata, alicheza mpira mzuri dhidi ya Mwarabu hapa kwa mujibu wa watu ambao waliwatazama.
Ngoja nikwambie, hiyo mechi mimi nilikuwepo hapo uwanjani. Usilishe watu maneno wala msidanganye jamii. Tumeuona mpira uliochezwa hapo.